Ni mashamba ya mwekezaji wa kampuni ya Kapunga Rice Limited iliyowekeza wilaya Mbarali katika sekta ya kilimo, ambapo zaidi ya hekta 3,000 zimelimwa mpunga. Mkuu wa mkoa wa Mbeya Albert Chalamila mara baada ya kutembelea mashamba hayo anasema uwekezaji huo ni wa kuigwa na kuwataka wananchi kutumia fursa iliyopo katika kuhakikisha wanaondokana na umaskini kwa kilimo hicho.
Hizo zote hizi ni fursa, ni fursa tu. Kwa hiyo wakulima wetu tukiwaambia itasaidia sana. Kwa hiyo tuhamasishe wakulima wetu wasiuze chakula ovyo. Yaani kama hana shida ya haraka, chakula tunza. Mwezi wa 9 wa 10 hapo naamini gunia linaweza ikawa limefika limezidi 80,000. Nina uhakika. Kwa sababu wenzetu wengi hawajapata kabisa chakula. Hawajapata chakula. Sisi huku kwetu mpaka wameanza kulalamika watu wa kuprocess mipunga hii. Wanasema mpunga mchache. Wanasema mpunga mchache. Kwa hiyo ukihifadhi hifadhi ile, ukaja tena ukapiga mpaka mwezi wa kwanza wa kwanza wa 12 wa pili hapo, kama una shida za kutosha na kueleza. Na sasa hivi hawa N nani NFRA wanasema watanunua pia mpunga. Wametoa taarifa hiyo. Kwa hiyo unaweza ukaja ukakuta gunia moja wanakwenda nalo mpaka 120,000, laki na
Mkuu wa wilaya Mbarali Reuben Mfune anasema wilaya Mbarali yenye idadi ya wakazi 347,310 licha ya kuwa na ziada ya chakula kwa mwaka huu, anasema zaidi ya tani 250,000 zilipatikana kwa msimu wa mwaka 2019-20.
Lakini mahitaji yetu ya chakula kwa msimu huu ambao ni 2019-20 ni tani 121,258, kwa maana ya wanga tani 88,789 na protini tani 32,469. Eneo ya ndani ndani wanachukua, bado kuna mifuko ambayo tumeiruhusu ya rangi ya kijani, lakini ipo ambayo ni tofauti kidogo, ila rangi ile ile kwa mtu ambaye hawezi kujua anaweza akachanganya. Sasa wale wanaingia huko vijijini bado wanawaibia wakulima, lakini tunaendelea kupambana nao na wakala wa vipimo kushirikiana nasi tumeamua kufanya operation ili kukomesha hiyo tabia, lakini tunafikiria baadaye kuwa labda na buying or selling centers ambazo zinaweza zikafanya bei ikawa uniform na wana.
Awali akisoma ripoti ya uzalishaji katika kampuni hiyo, afisa mahusiano wa kampuni ya Rice James Mariki akazungumzia malengo ya uzalishaji na changamoto zilizopo.
Tija kwa kilimo cha mpunga, na sasa hivi tunapata tani 6.82 kwa hekta moja. Na hali ya mavuno kwa kipindi cha miaka 4 ni kama ifuatavyo. 2015-16 tulipata tani 20,934. 2016-17 tulipata tani 22,405. 2017-18 tulipata tani 22,300. 2018-19 tulipata tani 24,049.
Bata TBC Mbeya.